Zidi kuendelea. Mwanahabari wetu wa michezo anajiita askofu wa michezo Duncan Mutua yuko ngangari kabisa kwa mengi zaidi. Duncan?
Naam, shukran sana Andrine. Kama uliotaja, tuko katika shule ya upili la Shimo la Tewa ambapo mashindano ya shule za upili ya Brookside yanaendelea leo, ikiwa ni siku ya tatu. Imekuwa siku ya mechi za mwisho za raundi ya makundi ambapo nitakuwa na kueleza timu ambazo pia zimeweza kutinga nusu fainali na timu ambazo zimekuwa zinaelekea nyumbani. Kwenye kitengo cha mpira wa vikapu tumeweza kushuhudia Dagoretti High, Dr. Agri, Lukenya na Lesail zikitinga nusu fainali ambayo itakuwa inachezwa hapo kesho. Kwenye raga pia tumeweza kuona All Saints ambao ni mabingwa watetezi wakiweza kuingia kwenye nusu fainali. All Saints kutoka Embu, Viga na Kisii pia. Mechi ya Kisii kwa sasa inaendelea, lakini tayari wameweza kujikatia tiketi ya nusu fainali. Ndani ya ama kwa sasa utaniruhusu nizungumze tu na mkuu wa mawasiliano wa Brookside hapa, Bwana Wilson aweze kutueleza siku ya tatu shughuli nzima imekuwaje. Wilson, karibu kama mdhamini mkuu, mdhamini wa kipekee, siku ya tatu mashindano kwa ujumla, kama mdhamini unaweza zungumziaje?
Leo hii tumefurahia sana manake hapo awali tumekaribisha Cabinet Secretary wa Education, Mheshimiwa Julius Ogamba, ambaye akifika kwa event kama hii, that's a seal of approval by our good government. Kwa hivyo siku ya leo competition, just like you have rightfully said, imeanza ku increase. Some teams are falling by the wayside, others are proceeding to semis, and this is the nature of the game. When we take to the pitch, we encourage our students that you can either win ama unaweza poteza. Kwa hivyo sisi tunafurahi kama sponsors, games zinaendelea mzuri. Weather kidogo is a bit hot hapa Mombasa, lakini we are surviving.
Bwana Wilson, miaka 22 mmekuwa ndani ama mmekuwa kama wadhamini mashindano haya ya shule za upili muhula wa kwanza. Leo tofauti ya leo na mwaka jana unazungumzaje?
Naweza sema kwamba leo hii wanafunzi wamekuwa ni wengi zaidi ambao wana participate kwenye hizi term one games. I think that's also a challenge to us in terms of our resource planning. Na the main reason why we have been here hii miaka 22 ambayo umeyataja correctly ni kwamba sisi Brookside Dairy, we are an ethical business, a company that inajali maslahi ya all its publics. And when we say we want to invest in youth sports development, Brookside Dairy is looking into the future because hawa ndio in the future watakuwa like msingi wa nchi hii when it comes to sports. Kama unavyojua, Kenya is a renowned powerhouse when it comes to sports, the various disciplines. And as Brookside Dairy, this is something we sat down and said that part of the profits that we get, we plow them back to society for the good of our young people in sports.
Na tukimalizia tu, je, ni kipi ambacho kimekufurahisha siku tatu ambazo tumekuwa hapa Mombasa?
The level of officiation is very, very high. Every team inatoka kwenye uwanja ikiwa iko satisfied na the result ambayo amepewa. Hata wale ambao tuseme they end up losing, they go down fighting. Everybody is happy with the results, and for this we congratulate the Ministry of Education and the Kenya Secondary School Sports Association for perfect organization.
Nipe tu dakika moja hivi nizungumze na mmoja kati ya makocha na pia mmoja kati ya walimu wa Sawa Gogo. Ni timu ambayo mashabiki wameweza kutokea kwa wingi, ni baadhi ya timu ambazo zimeleta burudani kwenye mashindano ya shule za upili. Kaka, karibu kwenye runinga TV47 tukiwa live. Tuambie jina lako na shughuli nzima siku tatu imekuwaje licha ya kupigwa kwenye mpira wa vikapu?
Asante sana. Kwa majina ni Francis Ogombe, mmoja wa wachezaji na pia mshabiki mkuu wa Sawagongo High School. Nataka kusema kwamba it has not been easy right the way from the sub-county games. It is for the first time we are getting a loss, and we appreciate our boys. They've done us proud. Right the way from the sub-county games all through to this, we've played quite a number of games and we've all emerged victorious in all of them. And even as losing this one, we are seeing that we are losing in winning. We are losing in winning because it is giving us an opportunity even to go and defend and even do more practice so that we can be again next year. It is for the first time we are getting ourselves to the national. The game has been very tough. As you can see, a difference of 5. It is worth appreciating. Even if we've lost, it's worth appreciating. Thank you.
All right, thank you. Now, I wish you all the best in next year's competition, okay? Go prepare well. Hiyo ni baadhi ya makocha wa Sawa Gogo team kutoka eneo la Nyanza ambao pia wameburudisha mashabiki, wameburudisha. Tukiwa hapa Basi pia leo imekuwa siku ya riadha, nitakuwa nakupa matokeo ya wanariadha mbalimbali ambao wameweza kutamba mida ya saa 1 pia mida ya saa 3. Nikiwa hapa katika shule ya upili ya Shimo la Tewa, basi mimi naitwa Duncan Mutua. Andri Kilemi, chukua usukani.
Asante sana.